Katika tafrani hiyo, mgambo wa jiji aliyetajwa kwa jina la Mary Mshana amejeruhiwa na kulazwa hospitalini akidai kuwa amepigwa na naibu meya Mheshimiwa Prosper Msofe, wakati naibu meya huyo aliyekuwa anawatetea wananchi hao naye akidai kuwa amepigwa na mgambo huyo.
Tulivyokuwa tunafanya kazi tukaja vizuri, tumeshika kibanda. Tulivyokuwa tumeshika kibanda tukaja hapo depo tukakishusha vizuri. Tulivyokishusha vizuri, mkuu akaja. Mkuu alivyokuja akasema, tumesema msifanye hii kazi, kwa nini sasa hivi mnafanya? Naibu meya jina lake anaitwa Msofe ndo akaanza kunipiga mangumi na kunichania chania nguo.
Kama sisi, mimi naibu meya nimepigwa, wewe mwananchi itakuwaje? Naibu meya anapigwa na mgambo, wananchi itakuwaje? Kwa hiyo kuanzia leo tunasema mgambo wote ambao wanawapiga wamama, wanawapiga vijana, wanawanyang'anya mali zao, mwisho wao kwenye jiji la Arusha ni leo.
Halmashauri ya jiji la Arusha ituambie ni wapi hawa watu wafanyie kazi, au iwatengee eneo, au ituonyeshe ni eneo lipi ambalo wenyewe wamewawekea kwa kufanyia kazi zao.
Mkurugenzi wa jiji la Arusha Bwana Juma Idi amesema suala la wananchi kupigwa halikubaliki, lakini zoezi la kusafisha jiji litaendelea, na amesisitiza kila mmoja kuheshimu sheria.
Unapotoa lugha ya maudhi kwa mtu ambaye ana tension kichwani, anaweza kufanya lolote. Ukimpa lugha ya maudhi, hata kama alikuwa amekosa, ataghadhibika, na penye ghadhabu panakuwa hamna maelewano. Kwa hiyo niombe tu watulie, wawe watulivu. Waheshimiwa pale wanakutana, watatoa uamuzi ambao sisi tutaelekeza. Wale ambao wameonewa kwa kweli, wamefuatwa kwenye store zao, kwenye maduka yao, wakanyang'anywa mali, sheria iko wazi tu, hilo ni kosa la jinai.
Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.